Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja imeweza kupostiwa ya Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Ni mambo ya TikTok wakiwa wanaenjoy kabisa, lakini Watanzania wamekuja kuwavaa na kuwashambulia sana kwa sababu tu kuna video na picha tofauti tofauti ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, zile ambazo zikimuonyesha Harmonize akiwa na mwanadada FEZA KESSY, kwamba sasa hivi mmeona Harmonize ameposti mrembo wake na nyinyi mnajifanya mko busy kwa kujichekesha chekesha, lakini ukweli ni kwamba Konde Boy anazidi kuwaumiza kwa sababu mama anajua maumbile ya Konde Boy, lakini vile vile mtoto anajua maumbile ya Konde Boy. Kwa manake lazima muumie mnapoona tayari kasha move na akapata mwanamke mwingine. Lakini watu wanasema kwamba Harmonize kama kweli huyu ni mwanamke wake, kama kweli huyu ni mpenzi wake, basi alikuwa naye hata kipindi ambacho Kajala Masanja walikuwa wote, kwa sababu ni muda mfupi sana, ni muda mfupi mno. Na alafu umepata mwanamke mwingine na mmeshazoeana kiasi hiko, wakati watu wengine kupata mwanamke na kumzoea kiasi hicho inachukua time. Kwanza ndio umeachana tu na mwanamke muda mfupi, alafu unaenda kuchukua mwanamke mwingine na inaonekana kabisa kapo yenu ina muda. Mambo ni mengi kiukweli, muda ni mchache. Watanzania wengi wanakuwaga na wapenzi wawili wawili, kwa sio mwanamke sio mwanaume. Unakuta mwanamke yupo na wewe lakini ana mshikaji mwingine, siku mkizinguana anaenda kwa mshikaji wake mwingine, na mwanamke na mwanaume the same. Tunaona mifano kwa Lukamba. Lukamba ameachana na Sesi ndani ya muda mfupi tu akatangaza mwanamke mwingine, lakini Harmonize ndio tunamuona hivyo tena. Kwa hiyo haya mambo bana ni hatari kiukweli, tunashindwa kuyaelezea kinagaubaga, lakini ndio hivyo yalivyo, mambo ndivyo yanavyokwenda. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na mashabiki hapa, akimuonyesha Konde Boy, sorry, akimuonyesha Paula pamoja na Kajala akiwa wanacheza. Kama utakuangalia video unaona Kajala hapo anaonyesha na miaka 39, lakini binti yake ana miaka 20. Kwa ni Kajala amemzaa Paula akiwa na miaka, tukitoa hapa alikuwa na miaka 19. Ndo akawa amemzaa Paula akiwa na miaka 19, mapema sana kabisa. Unasema kwamba mama na mwana, Kajala ana miaka 39, Paula ana miaka 20. Neno moja kwao. Wasema Kajala miaka 39, mimi saizi na miaka 66 nyie. Na nilikuwa naangalia movie zake ninasoma miaka hiyo. Hebu acheni basi kutudanganya. Huyu ni mkubwa sana. Wasema ndio kusema alijifungua akiwa na miaka 19, so mimba ilitungwa akiwa na miaka 18, alifanya mapenzi utotoni sana au alibakwa. Anyway, acha wafurahie muda wao wa kutamba Insta, umebaki ni mdogo sana. Wasema kwamba alafu huyu Paula kila siku ni miaka 20 tu jamani, haongezeki. Wasema kwamba ndio tunajua hatujui kwamba wana enjoy life pamoja na mabadiliko ya hali ya Insta. Wameamua kutuonyesha bado wadogo. Wanasema kwamba happiness is free. Wanasema kwamba haka ka nyimbo mbona kama anaimbwa mimi eti we baba Esther. Wanasema kwamba hapo wanajishitua tu, lakini ukweli ni kwamba Konde Boy kasha move na yupo na mali yake nyingine safi kabisa, pisi moja ya kwenda, pisi moja poa kabisa. Yaani kifupi ni kwamba wanateseka, wanatamani hata wapewe msamaha na Konde Boy warudi, maisha yanazidi kuwapiga. Wanasema kwamba huyu mama na mtoto wake anamharibu mama yake. Wanasema mimi na mwanangu baadaye sema wangu ni wa kiume. Wanasema kwamba Kajala ana miaka 39, ni uongo. Mimi tu nafikisha miaka 30 plus, iweje huyu awe na miaka 39? Mbona jamani, hebu kueni serious basi. Au mnajua ile nyimbo ya Jmo na Kiuchifu na Solo iliimbwa mwaka gani ile? Kama unataka demu. Sasa ule mle Frida kaimbwa wakati huo ndo dadadu wa mama, ndo alikuwa dadadu wa mama P, ndo alikuwa ngoma lake 39. Uongo. Okay? Anasema kwamba ni uongo kwa sababu huyu hapa anakuambia ana miaka 30 plus, lakini Kajala ukiangalia sasa hivi ameanza kuonekana kwenye mambo ya muziki, vitu kama hivyo kitambo sana.
Kwa nini awe na miaka 39 tu? Wanasema kwamba 39 kutoa 20 ni miaka 19, mkongwe kazini, akamatwe ahojiwe, in Ndalo Voice. Wanasema kwamba hicho chimama kilipenda kudanga mapema sana. Ukiwa na miaka 17, alipofikisha miaka 18 akapata mimba, akazaa akiwa na miaka 19, na sasa hivi ana mtoto mkubwa na hajawahi tena kupata mtoto mwingine zaidi ya huyo huyo. Wanasema kwamba jumla hapo ni miaka 59. Kwa hiyo sisi wataalamu wa hesabu tunasema kwamba miaka 20 ya Paula tukijumlisha 39 ya KAJALA tunapata miaka 59 ambayo ni ya mamake. Mamake sana nani na Paula. Unasema kwamba kumbe tuko age moja kabisa na msichana wangu are the same. Unasema kwamba hiyo ni uongo, huo ni uongo bwana. Ndio maana Njomba Nchumali alitaka kuwapatia wote, hawana adabu hao watu. Wanasema kwamba na hii wanajichekesha tu kujiona, kujifanya wana furaha wakati Konde Boy tayari kashapata chuma kingine na mjini, hana habari na nyie tena makolokolo. Endeleeni tu kubwabwaja, lakini ukweli ni kwamba mnaumia. Wasema KAJALA anapenda kujishusha jamani, ana miaka 43 alafu anajishusha eti miaka 39. Wasema uongo vimbulu hawa. Alafu kila mwaka huyo Paula, sijui Paula haongezeki tu umri wake. Yeye ana miaka tu 20 kila mwaka jamani, hivi ni kweli? Wasema du, alikuwa anapenda kudanga miaka 9 tu mimba. 19 sio 9 jamani. Wanasema kwamba du, kumbe mimi na Paula tunalingana, sema mwenzangu ana hela, mimi sina pesa. Kwamba Paula na huyu mwamba wanalingana, sema yeye mwenzake ana pesa, ambaye ni Paula ana pesa lakini yeye hana pesa. Huyu anasema kwamba mimi leo nina miaka 29, kipindi naangalia movie zake hata darasa la kwanza nilikuwa bado. Halafu nataka kuniambia na miaka 39 wapi? Aache uongo. Jamani, kwamba siwa na miaka 29 na kipindi anaanza kuangalia movie za KAJALA alikuwa hata hajaanza hata darasa la kwanza. Leo hii ana miaka 29 tu jamani, anasema huo ni uongo. Wasema wapunguze ujinga wa pamoja, kila mtu afanye ya kwake. Wanasema kwamba no matter what, Konde Boy ndio hivyo kashawaacha na ana chombo kingine. Wajichekesha, wajichetua, lakini ukweli ndio huo. Konde Boy hana habari nao tena. Wasema hapana, hapo ni 45 years old, hata adanganye miaka yeye ni ajuza tu. Wasema uza na kununua vitu used. Wasema kwamba KAJALA wakati ndo kwanza na miaka 30 kabisa plus, alafu anajifanya eti ni mdogo. Wapi? Waache uongo bana, sisi tunawajua umri umekwenda, hawa ni wazee wamezeeka kweli kweli. Tuacheni uongo, tuacheni uongo, hawa ni wazee, umri umekwenda na wamezeeka kweli kweli. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka mtu wako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele, uguse mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia na wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.